Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Babul mubtada'i wal khabar. Qala al-mubtada'u huwa al-ismu al-marfu'u al-'ari 'an al-'awamil al-lafdhiyya, wal khabaru huwa al-ismu al-marfu'u al-musnad ilayhi, nahwu qawlika Zaidun qa'imun waz-zaidani qa'iman waz-zaiduna qa'imun. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala taingia katika aina nyingine ya almarfuat ambayo ni almubtada'u wal khabaru, ambapo tushazungumzia alfa'ilu, tukamzungumzia naibu alfa'ili au kwa lugha nyingine almaf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, mafuulu ambaye hakutajwa fa'ili wake. Ama nukta nyingine ni mambo ya almubtada wal khabar, ambapo almubtada wal khabaru marfu'ani, pia ni katika aina za marfu'at, nayo inaufaisha mubtadaa na habari yake. Qala almubtada'u huwa al-ismu al-marfu'u, anasema mubtadaa ni jina lenye kurufaishwa, al-ari 'anil awamil al-lafdhiyya, iliyoepukana. Al-ari bimaana al-khali, ni jina ambalo ni marfu'un iliyoepukana na vitendakazi al-lafdhiyya. Al-awamil al-lafdhiyya ni vitendakazi ambavyo vinakuwa au vinawepo kabla ya ile jina. Ikiwa kuna kitendakazi ambayo ni lafdhia, hata ikawa ile ismu ni marfu'un, hatuita ni mubtadaa kwa kuwa kuna amil aliyetangulia ndiye aliyemrufaisha. Mfano na ukisema hadara Muhammadun, hadara Muhammadun, hii Muhammadun hapa ilipo ni marfu'un, lakini si mubtadaa kwa kuwa haikuepukana na amilu lafdhi ambaye ni hadara. Kwa hiyo Muhammadun amekuwa marfu'un sababu ya hadara, sio kuwa ni mubtadaa kwa kuwa haijaepukana na al-amilu lafdhi. Ikija dhuriba Muhammadun, Muhammadun pia hapa ni marfu'un, lakini hatuwezi kumuita mubtadaa kwa kuwa hakuepukana na al-amilu lafdhi ambaye ni dhuriba. Kwa Muhammadun nakuwa pamoja na kuwa ni marfu'un, lakini atakuwa marfu'un kwa kuwa ni naibu alfa'il. Pia yawezekana akatangulia amil mwingine, kana Muhammadun musafiran. Muhammadun hapa ni marfu'un, lakini kwa kuwa hajaepukana na al-amilu lafdhi ambaye ni kana, hatuwezi kumuita Muhammadun hapa alipo ni mubtadaa, bali itakuwa ni ismu kana. Kwa hiyo mubtadaa iwe ni ismu almarfu'u al'ari anil awamil lafdhiyya, awe ameepukana na vitendakazi allafdhiyya ambavyo vikiingia vitendakazi hivyo vitaliathiri jina, haitakuwa nini mubtada, itakuwa na hukumu nyingine. Ijapokuwa yawezekana ikatangulia awamilu lafdhi au lafdhia, lakini visiwe na athari yoyote.
Maana yake mubtada ataendelea kuwepo kuwa ni mubtadaa ijapokuwa kuna amil kafanyaje katangulia, kwa kuwa amili huyu uwepo wake na kutokuwepo kwake ni sawa. Mfano labda nataka umuulize mtu hal Muhammadun musafirun, hal Muhammadun musafirun. Hii hal ni al-amil lafdhi, lakini haimfanyi Muhammadun asiwe mubtadaa. Maana ni kwamba sio awamili zote hazifai kutangulia kisha ikaja nini, ikaja jina likawa ni mubtadaa. Kuna baadhi ya awamilu hazina changamoto wala hazina athari ya kumtoa huyu kutokuwa mubtadaa, ataendelea kuwa mubtadaa ijapokuwa kuna nini, kuna amil aliyetangulia. Kina hal na mfano wa hal miongoni mwa herufi ambazo hazina athar kwa jina kulibadilisha kuwa kutokuwa mubtadaa. Ndio maana akatuwekea masharti, huwa lismu almarfu'u al-ari anil awamil al-lafdhiyya, ambayo limeepukana na vitendakazi vya al-lafdhiyya. Kwa kipengele hiki pia kinaonyesha kuwa hakuna maamulu bila ya amil. Lakini huyu Muhammadun japokuwa hapa ni marfu'un, lakini ana amili wake, na amili wake ni al-ma'nawi, kule kuanza alibtida'u ndio ikamfanya huyu Muhammadun awe marfu'un, na amilu ma'nawi huwa hana athari, manake hawezi kumbadilisha huyu kutokuwa mubtada, ataendelea kuwa nani? Mubtada, kwa kuwa kule kuanza ndiyo amil aliyemfanya huyu Muhammadun awe mubtada. Basi kwa kila maamuli na nani ana amil, ima hiyo ni al-lafdhiyu au al-ma'nawi. Ikiwa ni amil lafdhi kaingia kwa mubtada na ikawa jina hilo amil hana athari yoyote, utamuita mubtada kama kawaida, kama herufi, au amil mwingine hatomfanya huwa kwa mubtada, atamfanya fa'il kulingana na amil alifanyaje aliyetangulia. Kwa hiyo lazima nukta hii tuizingatie. Wal khabaru huwa al-ismu al-marfu'u, khabar ni ismu ambayo ni marfu' al-musnadu ilayhi, iliyotegemezwa kwa mubtadaa. Unaposema Muhammadun qa'imun, Muhammadun ni mwenye kusimama, kule kusimama kumetegemezwa kwa nani? Kwa Muhammadun. Kwa hiyo al-khabaru huwa al-ismu al-marfu'u al-musnadu ilayhi, iliyotegemezwa kwa nani? Kwa mubtadaa. Kwa kuyudi hizi za alismu, mubtada huwa alismu, manake mubtada hawezi kuwa alfi'lu wala alharfu. Almarfu'u mubtada hawezi kuwa mansub wala majrur. Al'ari hii ni maaruf ani alawamil lafdhiya, na ikiwa ni kitendo manake chenyewe pale kilipo ni amil, atakuja nani? Maamul mbele yake. Upande wa mubtada habari hivyo hivyo itakuwa ni ismu, hakuna habari ambayo itakuwa ni jumla, labda jumla fi'lia au jumla ismia, na wakati huo habari lazima ni marfu'un na ategemezwe kwa nani? Kwa mubtada. Nahau qaulika, mfano kusema kwako, zaidun qa'imun, zaidun ni mwenye kusimama, wazaidani qa'imani, na zaidi wengi ni wenye kusimama, wazaiduna qa'imuna, zaidi wawili hapa ni wenye kusimama, hapa zaidi wengi ni wenye kusimama. Kwa tuna mubtada na khabar. Waqulu, shikasema ninasema, almubtada'u ibaratun amma ijtama'a fihi thalathatu umuri. Almubtada'u ibara ni maelezo, amma ijtama'a fihi, kile ambacho imekusanyika ndani yake, thalathatu umurin, mambo matatu. Al-amru al-awwalu, jambo la kwanza, an yakuna isman, mubtadaa lazima awe ni jina. Na upande wa jina inaweza ikawa iwe ni alismu sarihu au alismu almuawwalu, alismu sarih au alismu almuawwal. Alismu sarih ni kama tulivyoona kwenye zaidun qa'imun wa zaidani qa'imani wa zaiduna qa'imuna, ukawa ni mubtadaa lakini jina lake ni alismu as-sarih.
Na pia inawezekana ikaja alismu almuawwal qawlihi ta'ala wa an tasumu khairul lakum, ay wa sawmukum khairul lakum, wa an tasumu khairul lakum wa ay wa sawmukum khairul lakum. Kwa hiyo an tasumu ni mubtada na ni ismu, lakini ni alismu almuawwal min an wa walfi'l. Mubtada lazima awe ni ismu. Fakharaja an dhalika alfi'lu walharfu, kwa kuwa mubtada atakiwa awe ni ismu. Kwa hiyo ikiwa kimeanza kitendo mwanzo au herufi haiti mubtada. Jaa Muhammadun, hii jaa japokuwa iko mwanzo, lakini muda kuwa ni kitendo, sio ismu, si mubtada. Hal aliyun musafirun, hal japokuwa imeanza mwanzo ni harfu, haiwezi kuwa nani mubtada. Wasani al-amru thani an yakuna marfu'a, huyo mubtada jambo la pili awe ni marfu'an. Fakharaja bidhalika, ikatoka kwa neno marfu'un almansub walmajruru biharfi jarrin, ile ismu ambayo itakuwa ni majrurun au ni mansubun, hatuwezi kuita nani mubtada kwa kuwa hapa ni mansubu na au ni majrurun kwa harfu jarrin. Tena biharfi jarrin asliyin, kwa harfu ya jarri ya asili. Kipengele hiki kinaonyesha kuwa kuna alharfu aljarru, lakini sio ya asili, manake ni ya ziada. Kuna baadhi ya maeneo waweza ukakuta harfu jar, kuna harfu ima harfu jarri au herufi yoyote, lakini uwepo wa ile harfu haifanyi hiyo ismu kuwa mubtada, kutokuwa mubtada. Mfano aliposema bihasabika dirhamun, bihasabika dirhamun, neno bihasabika dirhamun hapa ilipo hii ba'u ni harfu jarrin ashabihu bizaid, ashabihu bizaid. Asili yake tukiitoa hii ba itakuja hasbuka dirhamun, ya kutosha wewe dirhamun, lakini ikaingizwa ba'u bihasabika dirhamun, ni ishara kuwa hii ba'u sio ya asili, ni ya ziada. Kwa kuwa ni ya ziada, hii neno bihasabi imekuwa ni majururun lafdhan, lakini marfu'un mahallan. Lafzi yake ni majururun bihasabi, ni majururun, lakini upande wa raf'i hii ni mubtada, imefanya majurur kwa sababu ya ba'u. Kwa tunasema ni majururun lafdhan marfu'un mahallan. Pia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal min khaliqin ghairu Allah, hal min khaliqin ghairu Allah. Neno khaliqin hapa ilipo ni mubtada ambayo takadiria dhamma, kwa kuwa kuna nini? Kuna harfu jarri ambayo imetangulia ambayo ni ashabihu bizaid. Kwa hiyo khaliqin ni majrurun lafdhan marfu'un mahallan. Ama ikiwa ni harfu ya jarri ya asili ambayo sio ya ziada, basi hilo itakuwa si mubtadaa, itakuwa ni majrur bi harfi jarri. Labda bika au bi Muhammadin marartu, bi Muhammadin marartu, kutaingia nini? Hii ba ni ya asili, harfu jarri ya asili. Kwa hiyo ni majrur bi harfi jarri, na hapa ilipo moja kwa moja inakuwa ni majrur bi harfi jarri tena asili. Hii sio ya ziada, ni ya asili. Tuko sawa? Kwa nini? Fi'li marra inataadda na harfu jarri ambayo ni ba'u, asili yake marartu bi Muhammadin, lakini ikatangulizwa bi Muhammadin marartu kuonyesha kuwa hii ba'u ni ya asili, sio ya ziada. Kwa nini? Fi'li marra inahitaji nini? Kinachokuja mbele yake ambaye ni majururu wake aingiwe na ba'u, kwa lazima itakuwa ni harfu jari ya asili. Ama ikiwa ni ya ziada, kule kuwepo kwake Hakuathiri kutokuwa wa baada yake kuwa ni nini? Kuwa ni mubtada. Ndio maana akatuwekea sharti hii ya al-asli. Ndio mfano tumetoa bihasabika dirhamun, asili yake hasbuka dirhamun. Hal min khaliqin ghairu Allah, asili yake hal khaliqun ghairu Allah. Je, kuna Mungu mwingine, muumba mwingine asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo min hapa ni harfu jarrin ashabihu bi bizaid, ashabihu bi bizaid. Khaliqin ni mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala akhirih man'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati harfi al-jarri ashabihu bizaid, ashabihu bizaid. Kwa hiyo bihasabika dirhamun, ba'u harfu jarrin ashabihu bizaid. Hasabi mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala akhirih mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati harfi al-jarri ashabihu bizaid wa huwa mudaf wal kaf dhamir muttasil mabniun ala al-fathi fi mahalli jarr. Dirham khabaru mubtada'in marfu'. Kwa hiyo inakwenda katika sura namna hiyo. Pia hal min khaliqin ghairu Allah, hal kama kawaida ni harfu istifhamin mabni ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Min harfu jarrin ashabihu bi zaid mabniyun ala sukun. Khaliqin mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala akhirih mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati harfi al-jarri ashabihu bizaid. Kisha ghairu nakuwa ni khabaru mubtada'in marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhiri wa huwa mudaf. Kisha unamalizia lafzu jalala mudaf ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo maana akasema kwa aliposema an yakuna marfu'an fakharaja bidhalika, itatoka kwa kaidi hii, kwa kifungo hiki, almansub walmajruru, ile ismu ambayo ni mansubun ambayo ni majrurun biharfi jarri aslin, kwa harfi ya jarri ya asili. Kwa ikija zaidan darabtu, zaidan darabtu, hii sio nani? Si mubtada. Kwa kuwa nini? Hapa ni mansubun, na ni mansubun kwa kuwa imenasibishwa na nani? Na fi'ili iliyotangulia. Nataka aseme darabtu zaidan, akasema zaidan darabtu. Kwa maana yake ni takdimu na taakhir. Sasa kuwepo hii zaidan hapa mwanzo si mubtada, kwa kuwa ni nini? Ni mansubu, sio marfu'un. Siko sawa? Kwa hiyo ikiwa ismu iko mwanzo lakini mansubun haitakuwa mubtada, ikiwa ni majrurun haitakuwa. Ili kwa jarri kuna masharti ya biharf jarrin asliyin, lazima hilo liangaliwe. Wathalithu, al-amru thalith, jambo la tatu katika masharti ya mubtadaa, an yakuna ariyan anil awamil lafdhiyya, iwe imeepukana, ili iwe mubtadaa iwe imeepukana na vitendakazi al-lafdhiyya ambavyo ni lafzi, matamko yani, ambayo kuwepo kwa lile tamko kutamfanya huyo baada yake asiwe nani? Mubtadaa. Huenda atakuwa ni fa'il au ni naibul fa'il au ni ismu kana na mfano wa hayo. Wa maana hadha, na maana maneno haya, an yakuna khaliyan an awamil lafdhiyya, maana yake nini? An yakuna khaliyan min al-awamil lafdhiyya, iwe imeepukana na vitendakazi vya kilafdhi, mithlu al-fi'li, mfano wa kitendo. Kutoa mfano wa mithlu kana na mfano wa kana wa akhawatiha. Fa inna al-isma al-waqi'a ba'da al-fi'li, jina lenye kutuka baada ya kitendo ambalo litapatikana baada ya kitendo, yakunu fa'ilan, imma litakuwa ni nini? Ni fa'ilan au naiban 'anil fa'il au naibul fa'il ala ma sabaqa bayanuhu, juu ya yale ambayo yametangulia ubainifu wake.
Walismu alwaqi'u ba'da kana, na jina ambalo lililotoka baada ya kana, au ihda akhawatiha, au moja ndugu zake kana, yusamma isma kana, si mubtada tena, itaitwa ismu kana, wala yusamma mubtada'an, wala haitwa nani mubtada, kwa kuwa kuna kana ifanyaje imetangulia. Wa mithalu mustawfi hadhihi al-umuri thalatha, na mfano wa mubtadaa ambaye amekusanya hizi sharti zote tatu. Min qawli Muhammadun, ni neno Muhammadun. Ni hapa si mubtada. Ya mubtada min qawlika Muhammadun hadirun, Muhammadun hadirun, fa innahu ismun marfu'un, fa ni ismun marfu'un lam yataqaddamhu 'amilun lafdhiyun, haikutanguliwa na amil wa kilafdhi, hakuna fi'li, hakuna wala kana ndugu zake hayupo. Kwa hapo tayari itakuwa ni mubtada na amil wake ni al-ma'nawi, nini ile al-ibtida'u, lianna ibtada'na bihi, tumeanza nayo nini jumla yetu na tumeirufaisha. Wa hukmu kullin min al-mubtada'i wal khabar, na hukmu ya kila kimoja miongoni mwa mubtada na khabar, arrafu ni arrafu kama raaita, kama ulivyoona. Wa hadha arrafu, na rafu hii imma an yakuna bi dhammati dhahira, imma iwe kwa dhamma ya wazi, nahau Allahu rabbuna, Allah ni rabbu, rabbu hii rabbuna nuni ya idafa, wallahu Allahu rabbuna. Wa imma an yakuna marfu'an bi dhammati muqaddara, imma yawezekana huyu mubtada akawa ni marfu'un kwa dhamma muqaddara lita'azzuri, kwa sababu ya nini? Na nielezee nini sasa ndio tumeiruka imetaja, sio? Wal khabaru katika nukta nukta, wal khabaru kuna nukta mbili hapo. Wal khabaru huwa al-ismu al-marfu', ni ismu ambayo ni marfu'un alladhi ambayo yusnadu ila al-mubtada'i, hutegemezwa kwa mubtadaa, kwa maana mubtada ndiye aliyefanya hilo tendo. Muhammadun hadirun, Muhammadun ni mwenye kuhudhuria. Tendo la kuhudhuria limegeuzwa kwa nani? Kwa Muhammadun, ndio yusnadu ilayhi ila al-mubtada. Wa yuhmalu alayhi, wa yuhmalu alayhi, na atapewa hukumu za nani? Kwa itakuwa ni mahmulun ala al-mubtada au pia mahkumun ala al-mubtada, manake ndiye atakayemfanya mubtada kuwa ni marufuu wake kwa kuwa nini? Ni khabar. Kwa yuhmalu alayhi, hubebesha naye hukumu za nani? Za mubtada. Kama mubtada ni marfu'un na hii habari imeegemezwa kwake kwa mubtada, basi hata katika hukumu nayo iwe marfuu kama alivyokuwa nani? Alivyokuwa mubtada. Fatimu bihi ba'ahu al-kalam, inatimia bihi kwa huyu mubtada, kwa huyu khabar, ma'ahu pamoja na khabar al-kalam. Au fatimu bihi, fatimu bihadha al-khabar ma'ahu ma'a al-mubtada'i al-kalam. Kwa hiyo yanatimia kwa kupitia habari akiwemo na nani? Na mubtadaa, jumla inatimia. Mithaluhu hadirun min qawlika Muhammadun hadirun, katika kauli yako Muhammadun ni mwenye kuhudhuria. Wa hukmu kulli min al-mubtada'i wal khabar, na hukmu ya kila kimoja miongoni mwa mubtada na khabar, arrafu. Na arrafu tumesema ni taghayyurun makhsusun alamatuhu ad-dhamma wa ma yanubu anha. Wa hadha ar-raf'u, na hii rafi kama raaita, kama ulivyoona. Wa hadha ar-raf'u, na hii raf'u imma an yakuna bi dhammatin dhahira, imma hiyo kwa dhamma dhahira, nahau Allahu rabbuna. Wa imma an yakuna marfu'an bi dhammatin muqaddaratin lita'azzuri, nahau Musa Mustafa min Allah, Musa ni mwenye kuchaguliwa kutoka kwa Allah. Kwa Mustafa kwa maana hapa ni sifa. Musa Mustafa min Allah, Musa ni mubtada marfu bi dhamma muqaddara, Mustafa habari yake pia bi dhammatin muqaddara lita'azzuri zote. Wa nahau Laila Fadla albanati, Laila fadla albanati. Hii ni moja katika aina za hali za ismu tafdhil. Kwa hiyo hapa ni bora zaidi, Laila fadla albanati, katika mabanati yani afdalu, lakini katumia lugha nyingine au mfumo mwingine wa aina ya kuleta ismu tafdhil ambayo itakuja mbele yake. Kwa Laila alimuhimu, Laila upande wa Kiarabu ni dhamma muqaddara, fudla pia dhamma muqaddara. Fa imma an yakuna bi dhammati muqaddaratin mana'a min dhuhuriha athiqalu, na imma yawezekana hiyo dhamma ikawa ni dhamma muqaddara, imezuilika kudhihiri kwake hiyo dhamma. Kilichozuia ni nini? Athiqalu, uzito. Nahau alqadhi huwa alati, alqadhi huwa alati. Alqadhi itakuwa pale ilipo ni mubtada marfu'un bi dhamma almuqaddara, huwa dhamiru alfasli ambayo ina njia mbili za kupita. Dhamiru alfasli mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa nini ameweza dhamiru alfasli? Tuwe makini kidogo. Hii alqadhi ni maarifa na alati ni maarifa. Laula huwa kutokuwepo, ingekuwa hii ni sifa ya nani? Alati ya qadhi. Sawa? Yakuja alqadhi alati. Sasa ukimwambia mtu kuwa hii alati hapa ilipo ni habari ya mubtada na hali ya kuwa hakuna dhamiru fasli, hawezi kuelewa kwa sababu ajua kwamba sifa inampata mwenye kusifiwa. Alati ni maarifa na hii kadhi ni maarifa. Kwa ikalazimika hii huwa tuite dhamiru alfasli iliyokuja kutenganisha baina ya mubtada na khabar, kwa kuwa ikitokuwepo itaifanya alati iwe ni sifa ya nani? Ya alqadhi. Lazima tafute nini? Khabari baadaye. Tuko sawa? Inaitwa ni dhamiru alfasl. Ni Qur'ani, mifano ya design hii iko mingi sana, kama ilivyokuja ulaika ala huda min rabbihim ulaika humul muflihun, ulaika humul muflihun. Ulaika ni maarifa, almuflihuna ni maarifa. Hii hum imekuja kutenganisha baina ya ulaika na almuflihun, ili almuflihuna isiwe sifa, iwe nani? Iwe habari ya mubtadaa. Ndio tukasema kuwa hakuna masharti kuwa habari lazima iwe nakira, hakuna masharti hayo. Habari kazi yake kubwa yutimma ma'al mubtada'i jumlatan mufida, basi sawa sawa iwe ni maarifa au iwe nakira, haijalishi. Sasa kuna ambao wanapita mpito wa aina nyingine kuwa hii alqadhi ni mubtadaa wa kwanza, huwa ni mubtadaa wa pili, alati ni khabaru mubtada'i thani. Lakini ahlul ilm wengi wamekataa hii, wakasema hii itaendelea kubakia ni dhamiru fasli kwa kuwa asili ya mubtadaa wa pili ndiye atakiwa awe kuna kitu ameungana nacho kinarudi kwa nani? Mubtada wa kwanza. Arudia katika nukta. Njia ya kwanza tumesema qadhi mfanye ni mubtada, huwa ni dhamiru fasli mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Wengine wakasema hii hapa twaweza tukaipa hukumu ya wa baada yake au hukumu ya wa kabla yake, sababu nayo si maarifa, imfuate wa baada yake ambaye ni marfuu, na tuifanye nini? Marfuu. Yani kusema huwa al-ati, ati kama ni marfu'un, huwa nayo tuifanye nini? Marfu'un, imfuate wa nini? Wa baada yake. Au tuifanye huwa ni marfu'un, imfuate wa nini? Wa kabla, ambaye ni nani? Al-qadhi.
Hii kibakia nini? Dhamiru alfasl, ima uipe hukumu ya wa kabla au wa baada. Ama nukta nyingine ambayo tumesema hii ahlul ilm wameikataa upande wa irabu wa neno la design hii, kuwa kuifanya alqadhi ni mubtada wa kwanza, huwa mubtada'u athani, alati kuifanya ni khabari ya mubtada wa pili, sawa. Kisha baadaye nakusanya huwa alati fi mahali raf'in khabaru almubtada'i alawwal. Wakasema hii nukta ina ugumu kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa kuwa yatakiwa sehemu ya habari, yani mubtada uthani, iwe ndiyo imeungana na dhamiri ambayo inarudi kwa mubtada wa ngapi? Wa kwanza. Maana ukisema Muhammadun abuhu maridun, Muhammadun abuhu maridun, kwa Muhammadun hapa ni mubtada wa kwanza, abuhu mubtada thani, na kuna ha inarudi kwa nani? Mubtada wa kwanza. Kwa maridun ni khabaru mubtada thani, manake ya nani? Ya abuhu. Kisha baadaye nachukua abuhu maridun jumla ismiya fi mahali raf'in khabaru mubtada'i al-awwal. Kwa hiyo hapa wanasema ndiyo mahala pake, lakini kwa hii ibakie ni dhamiru al-fasli mabniya al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, na ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, kwa kuwa kuna mfano wa pili tumeutoa unaonyesha kuwa kumbe kweli kuna tofauti baina, au utasema hapana, huwa inarudi kwa nani? Alqadhi, bado sio mahala pake, kwa kuwa takiwa hii mubtada wa pili iwe ndiyo imeungana na dhamiri ambayo ina uhusiano na mubtada wa ngapi? Wa kwanza. Turudi katika masala ya Kiarabu, tumesema imma mubtada anaweza akawa ni marfu bi dhamma muqaddara lithiqal, na habari yake hivyo hivyo. Yaani maana yake haya kama itakuwa hajakaa vizuri, chukua haya ambayo yako mbele yetu. Tumezungumzia mubtada anaweza akawa ni marfu bi dhamma dhahira na habari yake, si ndio? Au dhamma muqaddara lita'adhuri, khabar na nani? Na mubtada. Au iwe mubtada ni dhamma muqaddara lithiqal na habari yake hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo alqadhi lithiqal, alati pia lithiqal. Wa imma an yakuna marfu'an biharfin min alhuruf allati tanubu 'an ad-dhamma. Imma mubtadaa anaweza akawa ni marfu'un kwa herufi inayokaa miongoni mwa herufi ambazo zinakaa niaba nini? Niaba ya dhamma ambazo zimetangulia ni kutajwa kule mwanzo. Nahau, mfano almujtahidani faizani, almujtahidani faizani, wenye kujitahidi wawili ni wenye kufuzu. Imetumika alif niabatan ani dhamma. Nukta nyingine, wala budda fil mubtada'i wal khabar, hapana budi kwa mubtada na khabar min an yatatabaqa fi ifradi, an yatatabaqa ay an yatawafaqa, lazima mubtada na khabari viafikiane fi ifradi. Maana yake nini? Ikiwa mubtada ni mufradun, khabari je mufradun. Muhammadun hadirun, Fatimatun hadiratun, sio Muhammadun hadirani au Fatimatu hadiratun. Hii itakuwa ni jamu, ni mufradi, bado havijaendana. Mufradi mufradi, muthanna muthanna, jamu jamu. Ndio tumesoma nahwu wadhi juzi ya tatu, almubtada'u wal khabaru wa tatabuquhuma, yakatuletea mifano mbalimbali ambayo inaonyesha hili ambalo Sheikh amelizungumza hapa. Nahau Muhammadun qa'imun, kuna tatabuku na tawafuku, mubtada ni mufrad na khabari ni mufrad. Watathniyatu pia muthanna muthanna, nahau al-muhammadani qa'imani, muthanna muthanna. Wal jam'u nahau al-muhammaduna qa'imuna, jam'u jam'u. Ama upande wa jam'u haijalishi, inaweza ikaja jam'u takthir alafu jam'u dhakari salim, hakuna shida. Alkusala muaqabuna bado ni jamu, sio lazima pia uwe mudhakari mudhakari, muannath muannath, la, inaweza kutumika mufradi Ni jamu taksir, nini, mubtada ni jamu taksir, kisha khabar ni jamu dhakari salim. Nazungumzia tena nini? Tawafuq fil jam'i, ule wingi ule unapatikana kote kote kote. Ama ule tofauti wa taksiri na mudhakari salim, hii haina tatizo. Almuhammaduna qa'im, almuhammadan qa'iman, wal jam'u nahwa almuhammaduna qa'imun. Wa fi tadhkiri, na upande wa tadhkiri pia mudhakkar mudhakkar, muannath muannath, kahadhihi al-amthila, kama mifano hii ambayo imetajwa: Muhammadun qa'imun, almuhammadani qa'imani, almuhammaduna qa'imuna. Ingeingiza tu alqa'imuna, almuhammaduna, huwa humul qa'imuna, ingia nini? Ingiza hum, si ndio? Kama ikuja alqa'imuna, si ndio? Ingia almuhammaduna humul qa'imuna, ili kutenganisha baina nini mubtada na khabar, si ikaonekana ni sifa, kumbe ni nini? Ni habari ya mubtada. Elewana? Tuliyopita alqadhi huwa alati. Kwa hiyo ukaweka ukaamua alqaimuna uifanye ni habari ya nani? Mubtada, lakini utaweka alif na lam. Almuhammaduna alqaimuna, ingiza hum. Almuhammaduna humul qaimun, hum hiyo ni dhamiru alfasli, alqaimuna hiyo habari ya nani? Habari ya mubtada. Kinyume cha hivyo itakuwa ni sifa ya nani? Almubtada, tafuta nini? Habari. Muhammaduna qaimuna musafiruna au naimuna au marda, habari itahitajika. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa dhamiru fasli kwa ajili ya kuogopea shida hii. Kwa hiyo tadhkir kahadhi al-amthila, kama mfano iliyotangulia. Fi ta'nif nahau hindun qa'imatun wal hindani qa'imatani wal hindatu qa'imatun. Kwa hiyo upande wa khabar na mubtada lazima viafikiane. Kwa hiyo kuna tatabuku baina al-mubtada wa khabar fi al-ifradi wa tathniyati wal jam'i, katika haya maeneo matatu. Na upande wa tadhkiri na ta'nif pia jambo hilo liwe hivyo. Al-mubtada qismani, mubtada ameambiwa katika mafungu mawili, dhahirun wa mudmarun. Dhahirun wa mudmarun. Qala wal mubtada qismani dhahirun wa mudmarun. Fadhahiru ma taqaddama dhikruhu, iliyo dhahiri mubtada imetangulia kutajwa kwake, kusema Zaidun qa'imun wa zaidani qa'iman wa zaiduna qa'imun. Hazungumzii kwenye fa'il nani na naibu fa'il, hazungumzia katika mifano hii ambayo ameitaja kwenye matni babu mubtada wal khabar, katolea mifano hii. Ni aina ya mubtada ambayo ni alismu al-dhahir. Wal mudmaru 12 wa hiya ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna nahu qawlika ana qa'imun, mimi ni mwenye kusimama, wa nahnu qa'imuna, sisi ni wenye kusimama, wa ma ashbaha dhalika, na zinazofanana na hizo. Kwa hiyo nafananisha tu mifano mingine, huwa musafirun, hiya musafiratun, na mazingira ya design hiyo. Na tatabuku bado inahitajika, huma musafirani, hum musafiruna, hunna musafiratu, iende hivyo. Waqulu, na dhamiri iliyotumika ni dhamirun munfasilun, sio muttasilun, ile ambayo yubtada'u bihi alkalamu wa yati ba'da illa. Naanza nayo sentence, pia inaweza kaja baada ya nini? Baada ya illa. Waqulu, shakasema ninasema, yanqasimu almubtada'u ila qismaini, mubtadaa anagawika katika mafungu mawili. Alqismu alawwal aldhahir wa thani almudmar. Faqad sabaqa fi bayan alfa'ili ta'rifu kullin min aldhahiri walmudmar. Sema imetangulia katika mlango wa fa'il kuelezea kila kimoja miongoni mwa dhahiri nini na mudmar ni nini. Nasema hakuna haja ya kurudia. Mithali al-mubtada'i dhahiri Muhammadun Rasulullah. Mubtada ni dhahir, jina la wazi kabisa, Rasul Muhammadun Rasulullah. Wa Aishatu ummul mu'minin.
Walmubtada almudmaru 12 lafdhan, ni matamko 12 ambayo tunatumia dhamiri itakuwa ni mubtadaa. Alawwal ana lilmutakallim alwahidi, kwa mwenye kuzungumza akiwa mmoja, nahau ana abdullah, ana musafirun, ana mujtahidun, ana muallimun, na mfano wa hizo. Wathani nahnu, nahnu hii ile mutakallimi almutaaddidi, ni ya mwenye kuzungumza lakini wakiwa wengi, au wahidi, au ni ya mmoja, almuazzimi nafsahu, mwenye kuiadhimisha nafsi yake. Na nafsi imekuwa ni mafuulu bihi kwa sababu almuazzim anafanya kazi ya nani? Kazi ya fiili yake. Azzama yu'azzimu ta'ziman, azzamtu fulanan, kwa maana sharaftuhu waja'altuhu aziman wa kabira. Kwa muda wa kuwa alwahid almuazzimi nafsahu, hii nafsi itakuwa ni mafuulu bihi wa ismu fa'il ambaye ni almuazzim. Naweza kusema alwahidi yu'azzimu nafsahu, alwahidi yu'azzimu nafsahu, kwa ikawa ni mafuulu bihi wake. Fa'ili ni dhamiru mustatir fihi jawazan takdiruhu huwa, imestiriwa kwenye almuazzim. Tunarudi kwenye nahnu, kazi yake nahnu qaimuna. Sasa kama ni wewe mwenyewe au mko wengi kutumia hivyo. Wathalithu anta lilmukhatabi, hii ya mukhatab almufradi almudhakkari, nahau anta fahimun, anta qaimun au fahimun. Warabi'u anti lilmukhatabati almufrada almuannatha, hii ni ya mwenye kuambiwa mwanamke mmoja, nahau anti muti'atun, anti muti'atun. Walkhamisu antuma lilmukhatabaini mudhakkaraini, ni ya wanaoambiwa wawili wanaume, kana wawe au muannathataini, au wawili wanaoambiwa wanawake. Nahau antuma qaimani wa antuma qaimatani. Na kwa kuwa hii ni ismu fa'il kwa tafsiri mwenye, antuma qaimani, nyinyi ni wenye kusimama, wa antuma qaimatani, nyinyi wanawake wawili ni wenye kusimama. Wasadisu antum lijam'i dhukuri almukhatabina, hii ni ya wanaume wengi wanaoambiwa, nahau antum qaimuna, nyinyi ni wenye kusimama. Wasabi'u antunna lijam'i alinathi almukhatabati, ni ya kundi la wanawake wanaoambiwa, nahau antunna qaimatun. Wathaminu wa huwa lilmufradi alghaib almudhakkari, inatumika kwa mwanamme mmoja asiyepo, kwa mmoja asiyepo mwanamme, nahau huwa qaimun biwajibihi, yeye ni mwenye kusimamia wajibu wake. Watasiu hiya lilmufrad almuannatha alghaiba, hii ni ya mwanamke, ni mmoja mwanamke asiyepo. Kuzungumzia kuwa asiyepo, tarudia, yawezekana kweli hayupo katika hadhara yetu, kwa maana hayupo au yupo lakini mazungumzo nyinyi wawili hakushirikisha katika nini mazungumzo, pia hayupo huyo kwa mujibu wa nini? Sababu ni mutakallim na alhadhir walikuwa mbele yake, yeye katengwa, bado ni nini? Ghaib, sababu humwambii yeye, unamzungumzia yeye, bado ni ghaib. Watasiu hiya lilmufradati almuannatha alghaiba nahau hiya musafiratu. Walashiru huma almuthanna alghaib mutlaqa, hii ni ya muthanna alghaib mutlaqa, mudhakkaran kana au muannatha, kwa inaingia kwa wanaume wawili, wanawake wawili, mchanganyiko pia mume na mke, pia inaingia kwa vitu viwili, ni mutlaq. Nahau huma qaimani wa huma qaimatani. Walhadi ashara hum li jam'i dhukuri alghaibina, hii ni ya wanaume wengi wasiopo ambao hawapo, nahau hum qaimuna. Wathani ashara hunna li jam'i alinathi alghaibati, nahau hunna qaimatun. Shamaliza 12. Ameanza na mutakallim, akaja mukhatab, akaja ghaib, kama tulivyotangulia kusema jana kuwa a'rafu al-ma'arif katika hii dhamiri inaanza almutakallim, kisha mukhatab, kisha Alghaib. Lakini a'rafu al-ma'arif ni ismu Allah al-a'zam Allah, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'rafu al-ma'arif. Yani maana yake kama ni distance kutoka mbingu ya kwanza ilipo hii ya dunia mpaka ufikie hapa kwenye sakafu, sehemu yote hiyo ni lafzu jalala, maarifa yake ile masafa ni marefu mno kuliko ikija mutakallim utasema thumma mukhatab thumma al-ghaib, zinapishana kidogo, kisha inakuja ala, inakuja ismu ishara, zinapishana katika nini ile maarifa, yani hazikukutana hivi. Hata simu pia zinatofautiana. Ukisema hii ni bora kisha useme wa kisha, manake kisha inatoa nafasi baina kutoka hapo mpaka pale, inaanza nyingine kwenda huko chini. Iko sawa? Kwa hiyo yule maarifa ziko hivyo katika upande wa mutakallim, kisha mukhatab, kisha alghaib. Hii ni kanuni ambayo ahlul ilmi wameielezea. Sasa nyuta ya mwisho tuadhini, wa idha kana almubtada'u dhamiran, ikiwa mubtada ni dhamiri, Dhamiri ziko aina tatu, kuna almuttasil, almustatir na almunfasil. Ikiwa mubtada ni dhamiran, fa innahu la yakunu illa barizan munfasila, haiwi isipokuwa bariz kwa maana dhahiran ambayo inaonekana, tena munfasila ambayo imetengana na kitendo, ambayo inaweza kuanza nayo jumla ikaja baada ya nini? Baada ya illa, kama raaita, kama ulivyoona. Kwa maana yake hatutegemei ikaja dhamiru muttasil ambayo ndio ni mubtada, au dhamiru mustatir kusema hapa huwa iliyostiriwa kwenye dhahaba ndio mubtada. Hatutegemei hivyo, lazima iwe ni dhamiri ambayo inaonekana, ambayo pia ni munfasil, kwa maana imetengana na nini, hailazimishi kukutana na chochote ndio lete maana.